Mtazamaji wa Trend TV bwana, mara tu baada ya Diamond Platnumz kuachia kazi mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Natulizana, moja kati ya nyimbo mpya kabisa ya Pure Bongo Flava kutoka kwake Diamond Platnumz kwa ajili ya mashabiki zake wa hapa hapa nyumbani. Bwana, ni moja kati ya ngoma ambazo zimepokelewa vizuri sana kwa sasa hivi.
This is a long road we
Lakini jambo lingine ambalo ni kubwa lililomake headline huko mtandaoni bwana kuhusiana na ngoma hiyo ni kwamba kuna mambo kadhaa ambayo yameibuka, na kama unavyoelewa kwamba Diamond Platnumz bwana mwenyewe anajiita Simba, na unafahamu kabisa kwamba Simba huaga akikaa karibu na watoto wazuri bwana, huaga lazima kuna vitu vitaanza kuibuka kuzungumziwa au vinaweza vikatokea kabisa.
Won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the
Kwa kifupi bwana ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline ni kwamba Video VIXEN katika video ya wimbo mpya kabisa ambao unafahamika kwa jina la Natulizana by Diamond Platnumz bwana amemake headline huko mtandaoni. Watu wamekuwa wakimzungumzia kutokana na kwanza kabisa ni mwanamke mrembo kama kawaida, unaelewa kabisa kwamba video nyingi za Diamond huwaga anatumia wadada warembo kweli kweli. Sasa huyu aliyetumika katika hii nyimbo ya Natulizana bwana kidogo amekuwa ni wa tofauti na hao wengine, kwani yeye bwana amekuwa ni supporter mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Ameonyesha upendo wa hali ya juu kwa Diamond Platnumz, jambo ambalo limeibua maswali mengi huko mtandaoni, na kila mtu amekuwa akiuliza kwamba hapa bwana kuna possibility tukapata kapo nyingine au yakatokea mambo mengine, maana sio kwa mara ya kwanza au mara mbili kuwepo kwa shutuma za Diamond kuruka na mavideo VIXEN katika nyimbo zake. Wadau wanasema kwamba huyu naye pia inawezekana jambo kama hilo lika happen.
Wanna take it up. I wanna feel the love.
Lakini pia vile vile wadau mbalimbali wamekuwa wakidai kwamba bwana Diamond Platnumz bwana kwa namna moja au nyingine anaweza akawa katika mahusiano yake yeye na Zuchu, huku upande wa pili anaweza akawa na date na huyu dada. Watu wameanza kuzusha hivyo, lakini pia kumekuwa na comparison, watu wamekuwa wakiwashindanisha au wakiwalinganisha kwamba Diamond anapendezana na nani zaidi kati ya video VIXEN wake au mpenzi wake Zuchu. So wadau pia vile vile hayo yote yameibuka kutokana na kwamba video VIXEN huyu bwana ameonekana akiwa ameposti picha katika Insta story yake. Watu bwana tayari wameshamfuatilia huyu bidada, na kupitia kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, mrembo huyu bwana ameonekana akiwa ameshaanza kuposti picha mbalimbali akiwa yuko na Diamond Platnumz. Hususan nyingi hizi bwana ni picha ambazo zilikuwa ni location, kuna video za behind the scene wakiwa wako na Diamond. Kwa kifupi ni kwamba wadau wanaona kama vile kuna chemistry na huyu bidada inaonyesha wazi kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine anamhusudu au anamkubali sana Diamond Platnumz.
Gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
So hapa bwana kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa bwana kuna page wamekuja wameandika kwamba bwana video VIXEN wa nyimbo ya Natulizana kutoka kwake Diamond Platnumz mara ya kwanza kabisa walikutana mwezi wa 5 mnamo mwaka jana, urafiki ukaibuka kati yao mpaka leo hii umekolea mpaka kuwa video VIXEN, ila kaka yetu bwana kwenye suala la kuchagua anajua aisee. Wadau wanakuambia hivyo kutokana na hiyo backstory fulani hivi fupi ambayo watu wameifuatilia kumuhusu Diamond na huyu mrembo ambaye ametumika kama video VIXEN katika ngoma hii ya Natulizana by Diamond Platnumz.
Maybe together we're gonna scare the fear itself.
Wadau wamefuatilia kwa karibu na wamegundua kwamba video VIXEN huyu amekutana na Diamond takriban mwaka sasa, tokea mwaka jana ndipo walipokutana kwa mara ya kwanza, na tukawa watu walishafuatilia katika mitandao yao ya kijamii na ikaonekana kwamba Diamond amefahamiana na huyu bidada. Kuna picha ambazo alipiga tokea mwaka jana, and then baadaye huku wakati Diamond anaachia hii nyimbo, ndipo hapo bwana akaamua sasa kumuita bidada huyu amtumie kama video VIXEN katika ngoma yake hiyo ambayo inakwenda kwa jina la Natulizana. Na kiukweli watu wamemsifia Diamond kwani amepoint binti ambaye kweli ni mrembo haswa na amefiti na ameongeza mvuto katika video, na pia vile vile wengi wanasema kwamba wamependezana.
Yani wanaendana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kuna mambo mengi sana nataka nikuelezee, maana kumeibuka mjadala mzito huko mtandaoni.
Adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like
Wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na ukaribu wa binti huyu na Diamond. Kwa mfano hapa kuna mtu amekuja amecomment ameandika kwamba bwana Simba hivi sio vitu vyake kabisa. Kuna mwingine hapa anasema kwamba bwana mnataka kumnyima tu usingizi bibie Zuchu. Kuna mwingine hapa anasema kwamba bwana tutajua type yake ni ipi. Kuna mwingine anasema kwamba bwana basi bwana imeisha, nimeshapata majibu. Angekuwa kiredio ningeamini ni picha tu, ila kwa huyu mtu bwana ameshaliwa. Wadau wanakuambia kwamba kwa mujibu wa huo ukaribu wa Diamond, kumbe hajajuana na huyu binti jana au juzi, wanajuana kitambo. Anasema kwamba bwana hapo basi atakuwa keshaliwa, na angekuwa labda mwanaume mwingine wangejua kwamba okay ni picha tu amepiga, lakini kwa Diamond bwana hapa ili swala kuna asilimia kubwa kwamba jamaa amesharuka naye.
I've been dreaming of my whole life.
Kuna mdau mwingine hapa amekuja kucomment ameandika kwamba bwana haaminikagi huyu jamaa ukute tayari. Kuna mwingine anasema kwamba bwana if you don't get it forget about it. Kuna mwingine amekuja kuandika hivyo, lakini pia kumekuwa na page nyingine ambazo zimekuwa zikiwa compare, zikiwalinganisha, zikiwafananisha au kuwashindanisha warembo hao wawili, yani Zuchu na Diamond, na huku upande wa pili huyu mrembo ambaye ametumika kama video vixen katika nyimbo ya Natulizana akiwa amepiga picha na Diamond. Kwa hiyo kuna picha hizo mbili, picha moja inamuonyesha Zuchu akiwa yuko na Diamond, alafu picha ya pili ni ya huyu mrembo na Diamond. Watu wanauliza kwamba bwana watu wachague kati ya A au B. A ni Zuchu na Diamond na B ni huyu bidada na Diamond. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wadau bwana wameanza kuangalia kwamba je, Diamond anapendezana na msichana gani zaidi kati ya hao wawili. Umeona bwana. So hapa nataka kusomea comment ambazo zimejitokeza haraka haraka. Kuna huyu hapa ameandika kwamba bwana mke halali namba A amependeza zaidi, yani Zuchu. Mwingine ameandika B mikono juu. Mwingine amesema kwamba bwana ameandika watu wengi Chile hapa amekuja ameandika B. Kuna hapa Mwalimu Francis ameandika kwamba bwana kama mke ni bora amuoe huyo huyo A, lakini kwa starehe huyo B anafaa. Hao ni wadau wamekuja kucomment hivyo bwana kwamba katika hao wawili bwana Zuchu anafiti zaidi kuwa kama mke,
We're gonna scare the fear itself.
lakini huyo mwingine bwana ni burudani. Hivyo ndivyo wadau walivyokuja kucomment katika comment section.
Embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we
So at the end of the day, ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.